Promover TV, a home of testimonies.
Ilikuwa mnamo 2004 wakati tsunami iligonga dunia. Jitu ama monster wa majini alikuwa mnufaika kwa sababu alikula na kushiba roho takribani 400,000. Monster, mnyama huyu kutoka baharini, hutoka baharini ifikapo Desemba, yani mwezi wa 12, na anarudi baharini baada ya miezi 6 juu ya uso wa dunia mnamo mwezi Juni, mwezi wa 6. Pepo huyu anaonekana kama Father Christmas, kwa jina lingine Santa. Santa ni pepo ambaye ndiye mtangulizi wa mnyama huyu wa baharini. Rangi nyekundu ya nguo zake inawakilisha damu ya mwanadamu ambayo inapaswa kutiririka katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Na pepo la Yezebeli pia linafanya kazi sana wakati wa sherehe ya mwisho wa mwaka. Anawaroga binadamu kuzingatia sherehe na manunuzi ya vifaa, nakala na nguo. Watu wengi wanauawa kutoka Novemba hadi Desemba, lakini wanakufa kimwili mnamo Januari, Februari na Machi. Naam, huo ni utangulizi tu. Nikukaribisha sana msikilizaji mpendwa katika sehemu ya kwanza ya ushuhuda, ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwake Assane wa huko nchini Kongo. Yeye anatuelezea maisha yake katika ufalme wa chini ya bahari ya Hindi, ambapo yeye alikuwa ni nusu mtu nusu pepo, lakini pia aliweza kuishi na pepo kutoka katika bahari ya Hindi. Aliishi naye kama mke na mume. Atatusimulia siri nyingi ambazo zimefichika katika ulimwengu usioonekana, lakini pia atatueleza ni kwa namna gani aliweza kuokoka na kumpokea Kristo na jinsi ambavyo Mkristo anayo nguvu na uweza wa kushinda nguvu za giza kwa kutumia tu neno na mamlaka aliyopewa na Mungu. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanipata katika Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER TV. Karibu sana. Mpendwa, Shetani anaongoza vita dhidi ya binadamu. Biblia inasema katika Ufunuo 12:12, kwa hiyo furahini enyi mbingu, nanyi mkaao ndani yake. Ole wao wakaao duniani na baharini, kwa maana Ibilisi ameshuka kwao akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua ya kuwa ana muda mfupi. Mwanzoni mwa karne hii mpya, Ibilisi alijisifu na kujitapa juu ya ushindi wake dhidi ya ufalme wa Mungu. Katika mkutano huu aliwaambia wasaidizi wake kwamba nimeshinda. Baada ya karne nyingi za kutangaza na kuhubiri habari njema ya Injili, Mungu ameshindwa kuokoa wanadamu. Idadi ya watu ulimwenguni bado iko mikononi mwangu. Tuna faida katika vita hivi na vita vya kiroho dhidi ya watu. Biblia imeshindwa kuwaokoa wanadamu. Tutashinda vita hivi kuhusu hatima ya roho za wanadamu, alisema Shetani. Katika mkutano huu, nguvu ya Lucifer imekubaliana na mfalme wa dunia kupiga ubinadamu na msiba wa ulimwengu wa idadi ya apocalyptic. Wameamua tarehe na saa ya msiba huu. Kivipi? Ilikuwaje? Nitakueleza kwa kina zaidi hapo baadaye. Lakini kwa sasa hebu nijitambulishe. Jina langu ni Assane, natokea nchini Kongo. Nilikuwa katika uchawi mweupe wa tawi la Osiris kutoka mwaka 1992 hadi mwaka 2003. Nilisomea parapsychology na syncretism ambayo inajumuisha taaluma nyingi za Elosetic. Lakini ilikuwa muungano wangu na malkia wa nguvu wa baharini, bahari ya Hindi, ambayo ilifungua macho yangu kwa siri nyingi. Alikuwa mke wangu, malkia wa baharini, ambaye alinifunulia siri ya ulimwengu.
Nilizaliwa katika familia ambayo ilikuwa katika mapokeo ya ushirikina. Kimsingi, yote yalianza wakati wazazi wangu walipokufa. Kwa sababu ya kifo chao, sina maoni ya upendo wa wazazi au wa mama. Nilikuwa mdogo walipokufa. Nilijikuta katika shida na umaskini. Halafu mtu katika kitongoji ambaye alifanya kazi katika kampuni ya kitaifa ya ndege, ambaye alinijua vizuri na ambaye alikuwa akijua ukweli kwamba mimi ni yatima, alinipa kitabu. Mtu huyu alijua kuwa nilikuwa nikipitia tabu na shida, lakini mtu huyu alikuwa mchawi. Nilikuwa na umri wa miaka 19 wakati mtu huyu alinipa kitabu hiki kinachoitwa Siri ya Mafanikio. Nilianza kusoma kitabu hiki hadi nikasoma kitabu kizima bila kujua ni kitabu cha uchawi. Walakini nilipomaliza kusoma kitabu hiki, niligundua nyuma ya kitabu palikuwa pameandikwa yafuatayo: wewe uko katika tawi la uchawi la Orisis. Ukweli kwamba umemaliza kusoma kitabu hiki kuna kufanya uwe katika hatua ya uchawi wa Orisis. Huwezi kurudi nyuma, vinginevyo kutakuwa na matokeo. Utakufa au utakuwa mwenda wazimu. Kwa hivyo lazima uthibitishe ushiriki wako kwa kutuandikia katika anwani iliyo hapo juu. Kwa kuzingatia kuwa nilikuwa katika umaskini na kukata tamaa, nilijiambia kuwa hakuna kitu cha kupoteza. Nilianza kuwaandikia katika hiyo anwani niliyoonyeshwa kwenye kitabu. Niliwaandikia nikiwaambia juu ya mahitaji na wasiwasi wangu, na walinijibu barua zangu. Lazima tuelewe kwamba shetani ni maskini. Watu wanapokuja kwake, yeye huwapa pesa zao. Na maanisha kwamba kila mwanadamu ana bajeti ambayo Mungu alikuwa amemwandalia. Lakini ukienda kwa shetani kupata utajiri, yeye hukusanya pesa zote ambazo Mungu alikuwa amekuandalia na anakurudishia. Ibilisi huchukua pesa ambazo Mungu aliwapa watu kama bajeti yao na huwapa kwa awamu moja. Kiuhalisia ni pesa zao wenyewe. Baada ya muda, tawi hili la uchawi lilianza kunitumia nakala na vyombo vya uchawi kwa misa ya ibada na sala za kichawi. Nilipoanzishwa katika uchawi, nilikuwa na uwezo wa telepathic pamoja na telekinetic, kiasi kwamba niliweza kuingiza mawazo katika akili za watu. Ningeweza hata kupandikiza mawazo ya watu na mawazo mengine. Nilifundishwa unajimu, kusoma viganja pamoja na ujanja. Kila wakati mtu anaposaini mkataba na shetani, anayenufaika siku zote ni shetani, ambaye kimsingi haheshimu masharti ya mkataba kwa sababu yeye ni mdanganyifu. Wakati nilisaini mkataba na ulimwengu usioonekana, iliandikwa kwenye ngozi yangu, utatusaidia katika ulimwengu wa mwili na tutakusaidia katika ulimwengu usioonekana. Lakini shetani ni mdanganyifu. Hakika nakumbuka mchekeshaji maarufu katika nchi yetu ambaye alikuwa amesaini mkataba na pepo wa ulimwengu wa Pandemonium. Pepo huyu alikuwa mungu wa vichekesho na ucheshi, yule anayefanya watu wacheke katika ulimwengu wa shetani usio wa kamoto. Wakati mcheshi alikuwa amesaini makubaliano na pepo lake, hakujua kwamba kulikuwa na sheria na masharti ambayo yalikuwa yamefichwa katika makubaliano ambayo alikuwa amesaini. Matokeo yake mchekeshaji huyu alianguka kwa sababu pepo wa ucheshi alimuua mtoto wake. Kwa kweli, kupata kitu kutoka kwa Lucifer utahitaji saini yake na ile ya Beelzebul na Ashtaroth. Wakati nilikuwa nimeandaliwa na tawi hili la uchawi, walinitumia unga ulioitwa kichocheo ambao nilipaswa kuweka kwenye paji la uso wangu usiku, ili niruhusu kutawala kila mtu katika mtaa. Wakati uanzishaji wangu ulikuwa ukibadilika, tabia yangu pia ilibadilika. Niliongea kidogo na nikasikiliza zaidi. Kwa hivyo nilikuwa nimekuza hali yangu ya uchunguzi. Mbali na hayo, nilizidi kuwa na hekima na akili. Niliweza kusoma mawazo ya watu.
Ningeweza pia kutibu watu kupitia kutafakari. Katika paratheology, vitu hufanywa na mawazo na ishara za mikono na miguu, kwa sababu mawazo na kutafakari huunda athari za ulimwengu. Shukrani kwa udhibiti wa akili yangu, nilikuwa nimekuwa na nguvu ya juu. Kwa sababu hiyo, nilianza kukutana na watu wa matawi tofauti ya esoteric. Nilianza kushiriki maarifa na Rosicrucians pamoja na Freemason. Nilipoendelea katika uchawi wa Ostrich, nilitaka maarifa zaidi na nguvu zaidi na haraka iwezekanavyo. Lakini katika idara yangu ambayo nilikuwa nimehusishwa, kulikuwa na taratibu na itifaki nyingi. Walakini nilikuwa na hamu ya kupata nguvu zaidi na maarifa. Kwa kweli uchawi ni kama bahari kubwa. Ukisha kuwa ndani, utakuwa unajaribu kupenya kwa undani zaidi, kwa maarifa zaidi na nguvu zaidi. Kwa hivyo nilitaka kuharakisha mchakato wa kupata ujuzi na nguvu za uchawi. Katika mchakato huu, mmoja wa marafiki zangu kwenye ushirikina wa fumbo alinipendekezea kitu: kuwasiliana na ulimwengu wa malikia wa baharini na nguva. Alinishauri nioe mjane. Alinipa itifaki na maagizo ambayo ilibidi niyafuate kuwasiliana na ufalme wa baharini wa malikia na nguva. Mara moja nilianza kuandika barua kwenye ngozi ambayo nilikuwa nikiituma katika ufalme wa baharini, na ulimwengu wa baharini ulikuwa ukinijibu barua zangu. Baada ya muda, wakati barua zikiendelea, mwishowe niliamua kukutana na viumbe hawa wasio wa kawaida uso kwa uso. Kwa hilo nilikuwa nimepokea maagizo juu ya utaratibu wa kufuata. Kulikuwa na tahadhari nyingi ambazo ilibidi nichukue kabla ya kuwaona viumbe hawa wa kabla ya Adamu, kwa sababu wana nguvu na ni hatari sana. Vinginevyo nilihatarisha kupoteza maisha yangu. Nilijua kwamba ningeweza kupoteza maisha yangu ikiwa ningeshindwa kufanya mambo vizuri. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kwangu kujilazimisha nidhamu ya mwili na akili. Niliambiwa kwamba mara nitakapotua kwenye ulimwengu wa majini baharini, kinga zangu zote hazitafaa kitu. Sharti lilikuwa kufunga na kuomba wakati wa kusoma sala kadhaa za manuizo kwa mpangilio maalum kwa siku kadhaa. Nidhamu hii ilikusudiwa kuufanya moyo wangu kuwa mgumu dhidi ya majaribu ya malikia, nguva na miungu wa kike wa baharini, kwa sababu kuna mitego mingi katika ulimwengu wa baharini. Ikiwa mtu yeyote atashindwa na vishawishi vyovyote, ni ngumu kupata njia ya kurudi duniani. Ingekuwa tu ni kifo. Ni rahisi kuingia katika ufalme wa baharini kuliko kutoka nje, kwa sababu idadi kubwa ya watu ni wanawake. Viumbe hawa hufanya wageni wa kiume waache mwelekeo wao. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima kufunga ili kuepusha hisia kama hofu, mshangao, taharuki na kadhalika. Ilikuwa ni lazima kufunga ili kuepusha moja ya hisia hizi. Ndiyo sababu ilibidi nifuate mfungo huu kwa siku kadhaa. Hapa tunaweza kuona jinsi njia ya kuepuka vishawishi vya viumbe wa baharini, mchawi lazima afunge kwa siku chache ili kufikia malengo ya pepo. Je, si zaidi sana watoto wa Mungu wanapaswa kuomba na kufunga ili kupinga tamaa za ulimwengu? Tafakari hilo. Ili kumfikia malikia nguva wa baharini, ilihitaji kufanya uchawi. Kufikiria aina hii ya dua ilikuwa ngumu na hatari sana. Siku chache baadaye, mwenzangu alinionyesha kando ya mto ambapo nguva alikuja mara kwa mara. Nililazimika kujizuia kabla ya kwenda mtoni. Baada ya siku kadhaa za kufunga, nilienda kando ya mto na nikaanza kusoma sala ya kuomba. Wakati ghafla nilianza kuhisi upepo mkali sana ukivuma karibu na mto. Licha ya udhihirisho huu wa kwanza, niliendelea kufanya maombi ya kichawi. Ghafla kimbunga kikali kikainuka juu ya mto. Mara moja niliona moto na matukio ya ajabu. Matukio haya ya kawaida yalikuwa tu utangulizi wa kuonekana kwa viumbe hivi.
Halafu ghafla nikaona nyoka mkubwa akitokea juu ya mto. Baada ya udhihirisho wa nyoka huyu, niliona mungu wa kike wa bahari ya Hindi akionekana. Mungu wa kike wa India alisimama juu ya nyoka huyu wa hadithi za kale. Alikuwa mrefu na mrembo. Nilikuwa nikitetemeka mbele ya chombo hiki baada ya kuonekana kwake. Mungu wa kike huyu aliniambia, mimi ni Malkia Ashanti wa India. Naweza kukusaidia vipi? Nilimwambia, wewe ndiye pekee katika ulimwengu wote ambaye unaweza kutosheleza hitaji la moyo wangu. Akaniambia, nifuate. Nilimfuata Malkia wa bahari ya Hindi katika ufalme wake wa manuari. Wakati tu nilipoingia kwenye ulimwengu wa baharini, niligundua kuwa hakukuwa na jua wala nyota. Ilikuwa sawa na ulimwengu wa kufikirika, lakini ilikuwa halisi. Ilikuwa eneo la warembo na wanawake wakubwa wa baharini. Mwanamuziki maarufu Koffi Olomide aliimba wimbo ambapo alitaja ufalme huu wa nguva ulio chini ya bahari ya Hindi. Katika wimbo wake aliwapongeza na kuwasifu wanawake wakubwa wa bahari ambao pia huitwa diva. Viumbe karibu na shetani huitwa Tritons. Wanatawaliwa na Malkia Alida anayeishi Brazil. Mpendwa, pepo sio mwanamume wala mwanamke. Yeye ni roho. Pepo anachukua mwonekano kwa uelekeo wowote na sura yoyote. Kwa hiyo wakati tunaingia katika ufalme huu chini ya bahari ya Hindi, nilipokelewa vizuri sana. Kulikuwa na sherehe kwa ajili yangu. Katika sikukuu hii kulikuwa na wanawake wengi wazuri wa bahari ambao walikuja kwenye sherehe iliyofanyika kwa ajili yangu. Nilikuwa mgeni wa mungu wa kike wa India ambaye anatawala ulimwengu huu chini ya bahari ya Hindi. Alinifanya nitembelee ulimwengu wake. Karibu watu wote katika ulimwengu huu walikuwa ni wanawake ambao walifanana. Baadaye ilinibidi nimchague mmoja. Wakati wa kutembea katika ulimwengu huu chini ya maji, niliona utulivu, ukimya na amani katika ulimwengu huu wa kushangaza. Mungu wa kike alionekana kuwa mkaribishaji na mkarimu. Baada ya ziara hiyo, Malkia wa bahari ya Hindi aliniambia, utatembelewa na wanawake wengi mashuhuri wa bahari, utalazimika kumchagua mmoja. Wakati nilikuwa karibu kurudi duniani, alinielezea aina ya chakula ambacho wanawake hawa baharini hula duniani. Kisha nikaacha ufalme huu na nikaibuka kwenye ukingo wa mto ambapo niliingilia katika ulimwengu huu mzuri. Kisha Malkia Ashanti wa India na ulimwengu usioonekana walipotea. Niliporudi nyumbani, niliona picha za mabinti na wanawake wa baharini. Waliwekwa kifumbo, yaani kichawi, kwenye vazi langu. Tangu siku hiyo, wanawake wa baharini walinitembelea kwa nyakati maalum. Nilitakiwa kuchagua kutoka kwa picha hizi za nguva ambazo zilionekana kwenye vazi langu. Mwanamke ambaye nitamchagua atakuwa mke wangu. Siku moja usiku nilitembelewa na wale wanawake wa baharini ambao walikuwa kwenye picha. Walipotua chumbani kwangu, walianza kucheza dansi za kingono ili kunishawishi. Nilitakiwa kuepukana na kutumbukia kwenye udanganyifu wao, vinginevyo ningesafirishwa kwenda kwenye ulimwengu wao chini ya bahari, nisirudi tena duniani. Na kwa hiyo ilinibidi nipingane nao mpaka alfajiri. Ilipofika saa 4 asubuhi, wote waliondoka, waliorudi kwenye ufalme wa bahari ya Hindi. Lakini niliona kuwa diva mmoja alikuwa amebaki. Alinipongeza kwa kuwa nimewapinga marafiki wake ambao walikuwa wakijaribu kunishawishi. Alisema, mimi ndiye uliyenichagua kwenye picha. Mimi ndiye mke wako. Mimi ni Shanta. Baada ya utangulizi huu, mwanamke huyu wa baharini alinipa maagizo na marufuku ambazo ilinibidi nizingatie. Aliniambia, Asen, unaweza kula chakula kilichopikwa na mama yako, lakini sio mwanamke mwingine wa dunia hii. Lazima uwe msafi. Utatakiwa kubadili nguo zako za ndani kila siku. Hautaoa tena mwanamke wa kidunia. Nilianza kuishi na huyu nguva wa ufalme wa chini ya bahari ya Hindi. Alinipa uwezo na nguvu, nikawa na nguvu. Nilivyoishi naye alinipa utajiri na hekima. Nguva huyu alikuwa na ujuzi wa maelfu ya miaka, kwa sababu yeye ni kiumbe wa kabla ya Adam ambaye ameshuhudia kuzaliwa kwa Yesu duniani. Siku moja aliniambia, Asen, unajua kwamba dunia hii ni yetu? Tunadhibiti 90% ya ulimwengu huu. Wakristo wao ni 10% tu. Kila kitu unachokiona hapa duniani kina saini yetu na muhuri wetu. Mataifa ni yetu. Siasa, fedha na uchumi wa dunia ni mali yetu. Viwanda vyote unavyoviona duniani ni mali yetu, iwe ni tasnia ya mapambo, vipodozi na tasnia ya urembo, viko mikononi mwetu. Mitindo na ubunifu ni vyetu. Teknolojia mpya na teknolojia ya simu za mkononi huvumbuliwa katika ulimwengu wetu wa chini ya maji. Kila wakati wale Wakristo ambao ni maadui zetu wanapokimbilia mambo ya ulimwengu huu, wao huja kwetu, kwa sababu vitu vya ulimwengu huu ni mali yetu. Hata teknolojia na sayansi ni vyetu. Mpendwa, kanisa linapaswa kuwa mahali pazuri kwa sababu watu wanapaswa kuwa wanyenyekevu. Mitume walikubali kuwa wajinga, waliacha kabisa ulimwengu huu na walikuwa wamejitenga kabisa na ulimwengu huu na vitu vyote vya ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu na vitu vilivyomo ni vya Shetani. Yote unayoyaona katika ulimwengu huu ni ya Shetani, kama vile magari mazuri, mavazi, mitindo mipya, uzuri na utajiri. Mkristo wa kweli lazima ajiepushe na kujitenga na ulimwengu. Lakini leo wachungaji wanafuata vitu vya ulimwengu huu ambavyo ni vya Shetani. Wanahubiri tu juu ya mema ya dunia. Ulimwengu huu sio wa Mkristo. 90% ya ulimwengu huu ni mali ya Shetani. Wanafunzi wa Yesu Kristo walikufa wakiwa maskini kwa sababu walipendelea kupoteza ulimwengu na kupata uzima wa milele. Hawakupenda maisha ya hapa duniani. Ndiyo maana wote walirithi ufalme wa Mungu. Ikiwa wewe ni Mkristo na unataka kushinda ulimwengu ambao ni wa Shetani, utapoteza roho yako, kwa sababu nijuavyo mimi, vitu vyote vizuri unavyoviona hapa duniani ni vya Shetani. Lazima uangalie vitu vya milele na kukataa vitu vya mwili ambavyo ni vya muda mfupi. Ndiyo sababu Yesu alisema, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Ukristo hauhusiani na vitu vya ulimwengu, mpendwa. Kimsingi, juu ya dunia hii maisha ya kila mtu yanajumuisha vitu vitano ambavyo ni mavazi, utajiri, heshima na utukufu. Nafsi za watu zimepotea kwa sababu tatu kati ya vitu hivi vitano ambavyo ni utajiri, heshima na utukufu. Ndiyo sababu watu ambao wanaridhika na vitu viwili vya maisha ambavyo ni chakula na mavazi huepuka upotevu. Hiyo inamaanisha kuwa waliamua kuishi kwa urahisi na utulivu wakati wa kukaa kwao duniani, wakitumainia kuishi sehemu zingine za maisha mbinguni. Mkristo wa kweli anaona kuwa inatosha kuvaa na kula. Hatafuti utukufu, nguvu na utajiri. Hivi ni vitu vitatu vya mwisho vinavyotenganisha watu na Mungu wao na kuwaongoza kwenye kifo. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 11 inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na chochote ulimwenguni na hatuwezi kuchukua chochote kutoka kwayo. Lakini ikiwa tuna chakula na mavazi, tutaridhika na hayo. Wale ambao wanataka kutajirika huanguka katika majaribu na mtego na katika tamaa nyingi za upumbavu na zenye kudhuru ambazo hutumbukiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana kupenda pesa ni shina la kila aina ya uovu, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamepotea kutoka kwa imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Nilipoanza kuishi na yule mwanamke, alianza kunifunulia majina ya malaika walioanguka na nguvu zinazowatawala na kutawala ulimwengu. Aliniambia kuwa katika kila hali na eneo la maisha ya mwanadamu kuna vyombo maalum vinavyohusika ambavyo unaweza kuomba msaada. Mwanamke huyo alinionyesha jinsi ya kuleta na kuita vyombo na nguvu katika shida yoyote nitakayokutana nayo duniani. Aliniambia kuna vyombo na mashetani ambao unaweza kuwaomba msaada katika hali zote unazojikuta, iwe ni afya, sayansi, nguvu ya mwili, upendeleo wa hekima. Aliniwezesha kupiga simu na kuita vyombo na nguvu hizi kuingilia kati katika kila aina ya hali ninayokabiliana nayo. Nakumbuka siku moja nilishambuliwa na mpiganaji ambaye pia alikuwa mchawi. Nilikuwa na shida sana, mara nikasoma uchawi. Matokeo yake, shetani alionekana katika sura ya nyoka mwenye vichwa vitatu na akatatua hali hiyo. Kwa hivyo, shukrani kwa maarifa ya siri ya ulimwengu niliyoyapata kutoka kwa Shanta, nilianza kutawala watu katika mtaa wangu. Nilijifunza siri nyingi za ulimwengu wa roho kupitia diva huyu wa baharini ambaye alikuwa mke wangu. Wakati nilikuwa naishi na mke wangu mpya wa bahari, siku moja niliugua. Mara akamwita pepo anayeshughulika na afya na uponyaji katika ulimwengu wa shetani kwa jina la Dr. Zuzabe. Pepo huyu alikuja na kunipa matibabu na matunzo. Kama matokeo nikaponywa. Miaka mingi baadaye nilipougua, mke huyu wa bahari alianza kunionyesha mali, fadhila na siri za mimea na miti. Alinifunulia yaliyofichwa kwenye mimea na miti. Diva alinifunulia siri ya mali ya kemikali ya mimea na majani. Alinifunulia kile ninaweza kuita dawa ya mitishamba. Aliniambia kuwa ningeweza kutumia majani ya mimea na miti kwa uponyaji. Alinionyesha miti maalum ya tiba ya magonjwa maalum. Nakumbuka siku moja niliugua. Alinituma nichukue majani ya mmea wa tikiti na akalichemsha, na ilibidi ninywe maji kutoka kwenye jani hili la tikiti. Matokeo yake nikaponywa. Jambo hilo hilo lilitokea nilipougua tena kwa mara ya tatu. Alichukua majani kutoka kwenye mmea na akanichemshia. Nilipokunywa nikaponywa. Diva huyu wa bahari ya Hindi alijua mali ya kemikali na nguvu ya uponyaji ya mimea na miti na uwezo wake wa uponyaji. Katika ustaarabu wa Wamisri na Wababeli, makuhani walikuwa wakiwasiliana na viumbe hawa wa ajabu ambao wanajua fumbo na siri ya mitishamba. Watu katika wakati huo walikuwa wakitumia dawa za mitishamba. Wakati nilikuwa naishi pamoja na hii nguva maji, kila siku nyumbani chakula kilikuwa kinaonekana mezani au kwenye friji, lakini sikujua kilitokea wapi. Na kwa hivyo kwa miaka kadhaa nilikuwa na chakula ambacho kilionekana kama hivyo kwenye friji yangu bila kujua vilitokea wapi. Nguva huyo alinionya kuwa ni wajibu wake kupata chakula ili kunitosheleza kwa sababu hangepika. Mara tu nilipoanza kuishi na Shanta, niligundua haraka kwamba harufu yake ya asili ilikuwa nzuri. Manukato yalikuwa harufu yake ya asili. Nakumbuka nilipokuwa nikitafuta ukombozi, nilienda kanisani, lakini wakati wa ibada nilihisi harufu ya mwanamke mmoja. Nilimwambia yule mwanamke kwamba alikuwa na malkia wa baharini mwilini mwake. Hangekubali kwamba roho ya maji ilikuwa ndani ya mwili wake, na hakupenda kile nilichokisema. Alianza kulumbana nami, lakini mwishowe nilimuuliza, je, umeolewa na mtu tajiri nchini? Akajibu ndiyo. Nikamuuliza, je, wewe mara nyingi unatembea kando ya mto? Akaniambia, mara nyingi mimi hutembea na mama yangu karibu na mto. Nilimwambia, siku moja wakati ulikuwa unatembea na mama yako karibu na mto, pepo wa majini aliingia maishani mwako. Hii ndio sababu unaachilia manukato ya harufu ya malkia wa baharini. Mke huyu wa baharini alikuwa akiniletea manukato wakati aliposafiri kwenda nchini kwake huko chini ya bahari ya Hindi. Aliniletea vitu vingi, lakini pesa nyingi ambazo aliniletea ilibidi nizitumie siku hiyo hiyo. Inahitajika ufahamu kwamba kuna malaika walioanguka wenye nguvu ambao wanatawala na shetani katika ulimwengu usioonekana kama vile Belial, Leviathan na malkia wa mbingu. Shughuli kuu ya malkia wa bahari ya Hindi ni uasherati. Shanta alikuwa akinituma barabarani kutupa unga wetu wa kichawi wakati wa usiku katika njia panda ya barabara, lakini pia katika sehemu zote za umma ambazo wanaume na wanawake wapo wakati wote. Poda hii ya uchawi ilikuwa ikisababisha ushawishi wa kingono kati ya waathiriwa. Nguva na malkia wa bahari pia walikuwa wakifanya kazi na Leviathan ambaye anawakilishwa na nembo ya mamba katika chapa ya mavazi inayoitwa Lacoste. Yeye pia hufanya kazi na Medusa ambaye ni malkia mkubwa, sio mwanaume au mwanamke, yeye ni mtu asiye wa kawaida. Kusudi kuu la nguva na malkia wa bahari ya Hindi ni ndoa isiyo ya asili. Watumishi wengi wa shetani kama vile wachawi na waabudu shetani wanaoolewa na mapepo hawa wa baharini, bahari ya Hindi, walizaa watoto ambao ni watamami. Hawa ni watoto pepo chotara. Ibilisi anaendeleza ndoa zisizo za kawaida kati ya viumbe hao na wanadamu ili kuongeza idadi ya mapepo. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4, kulikuwa na wanefili, yani majitu duniani siku hizo. Na pia baada ya hayo, wakati wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, nao wakazaa watoto, hao hao wakawa watu hodari wa zamani, watu mashuhuri. Ingawa kwa sasa nimetengwa na aliyekuwa mke wangu pepo Shanta, nilimwacha na watoto wanne ambao tulikuwa nao katika ufalme wa bahari ya Hindi. Walakini mwaka jana nilitembelewa na mmoja wa watoto hawa ambaye ni kitambulisho cha mseto kilichoainishwa kama wanawami hybrid. Alikuja kimwili kuniona na tukazungumza. Unaweza kujiuliza ni kwa jinsi gani? Lazima uelewe kwamba kila mwisho wa wiki, weekend, wafu na mapepo maji huja kupumzika na kufurahia maisha katika baa na vilabu vya usiku kimwili. Mtoto huyu mseto wa bahari alikuja kuniona ili kunishawishi nirudi kwa mama yake wa bahari ya Hindi. Aliniambia kuwa wafu na mizimu wako kila mahali jijini, lakini wengi wao walikuja kuonana na kasisi Mkatoliki. Nakumbuka muda si mrefu baada ya kujitenga na Shanta, siku moja nilikuwa nikipumzika karibu na daraja wakati ghafla mjane mmoja alinishambulia. Alijaribu kuninyonga. Asante Mungu, mfukoni nilikuwa na chumvi. Nilipomtupia chumvi, alipiga kelele za kuwashwa na kutoweka, na nilihisi kama sikio langu litapasuka. Nilipokuwa naishi na Shanta, alikuwa akiniambia siri. Siku moja aliniambia kwamba wakati kulikuwa na uasi wa siku 80 katika nchi yako mnamo mwaka 1966, rais wa nchi yako hakutaka kushinda vita. Jeshi lake lilirudishwa nyuma na uasi uliokuwa ukisonga mbele na ulishinda. Kama matokeo, mamlaka ya nchi yako ilikuja kutuona. Baada ya kutiwa saini kwa mkataba na sisi, tulimgeuza mmoja wa maafisa wa jeshi kuwa mwanamke. Alilazimika kulala makaburini kwa siku 7. Kama matokeo, alibadilishwa kuwa mwanamke. Alikwenda nyuma ya mstari wa adui na kufanikiwa kumtongoza mmoja wa majenerali wa uasi.
Alipoanza kuishi naye, aliweza kukusanya mipango yote na mikakati ya uasi. Hiyo ndiyo njia ambayo serikali ya nchi yako ya Kongo iliweza kushinda uasi huu. Unaweza kuuliza swali, je, tuliwezaje kumbadilisha afisa huyu kuwa mwanamke? Nilikuambia kuwa ulimwengu huu ni wetu. Hata kushinda mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa, maafisa wetu wa serikali huenda kwa ufalme wetu kwa mashauriano. Tunapendekeza wachezaji wa timu ya kitaifa walale makaburini. Baadhi ya wachezaji wa mpira wa miguu watapendekezwa kulala na wasichana walio chini ya umri ili kuweza kufunga mabao. Baadhi ya wachezaji hawa watatakiwa kuvaa nguo za ndani za wanawake waliokufa hivi karibuni ili kufunga mabao. Watatakiwa kuvaa nguo hii ya ndani wakati wa mechi. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwake Assane wa huko nchini Kongo, ambaye anatushuhudia maisha yake na uzoefu wake katika ufalme wa chini ya bahari ya Hindi, lakini pia aliishi na mwanamke pepo kutoka huko baharini. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanifuata katika Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini pia ili kupata shuhuda zaidi pamoja na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Lakini kwa ushauri, maoni, mapendekezo, ama kama una maswali, ama unahitaji msaada wa kiroho, ama unahitaji kutuchangia ili kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali wasiliana nasi katika nambari hizi: kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane katika mwendelezo, tukutane sehemu inayofuata. Usikose. Hakikisha unasambaza ushuhuda huu kwa wengine. Utabarikiwa sana. Asante.
Promover TV, a home of testimonies.